Wako MZEE Ramadhani, umetazama mpira kwa muda mrefu kwenye eneo la uafisa habari hapa kwa wasemaji, wazungumzaji wa hivi vilabu, nini ambacho unakiona kimekuwa ni sehemu ya mabadiliko, kiachilia mbali wale waliopita kwa miaka ya nyuma, ila vijana wa sasa hivi ambao wanaziendesha hizo sekta za uafisa habari na mawasiliano katika hivyo vilabu vya Simba na Yanga?
Mimi nashukuru hawa maafisa habari. Kwa mfano nikichukulia mfano wa Simba, tumekuwa tuko makini sana. Bwana mdogo Haji kama alivyozungumzia Haji mwenzie hapa, alipokuwa Simba alikuwa na nidhamu, umeelewa, lakini akitaka kupotoka tunamrekebisha. Sasa hivi nafikiri katika maafisa habari huyu bwana mdogo tuliyekuwa naye Simba, kwanza ni msomi, nafikiri anaielewa taaluma yake, na ndio maana unamuona jeshi la mtu mmoja anapambana. Sasa yani anapigwa mawe hata na wasiojulikana, lakini yule bwana mdogo mimi nachomsifu ni mstahamilivu kabisa. Tena ukimpelekea neno la maudhi analirahisisha, analizungumza kwa masihara fulani hivi mpaka ongea unalichukulia kwanza, linakuwa neno. Lakini mdogo wangu Haji, mimi niseme kama swali ulivyompa Haji mwenzie hana nidhamu. Uwezi ukawa umeajiriwa sehemu ukasema mimi sina bosi, kampuni yake ile timu ya kwake. Umeitwa na viongozi unasema mimi sina bosi, basi ni utovu wa nidhamu. Lakini mwangalie Ahmed Ally, ni kijana anajielewa vizuri sana. Na sekta ya uandishi wa habari nafikiri imeleta chachu sana kwenye mashindano yetu. TFF mpaka wameipa nafasi kwa sasa hivi amekuwa ni afisa habari. Zamani tulikuwa tunasema msemaji, lakini afisa habari ameajiriwa, wameleta chachu katika timu. Angalia hata timu ndogo ndogo wamekuwa na maafisa habari, hata kama ni timu inakuwa ndogo zaidi, lakini mwandishi akizungumza kwenye vyombo vya habari mechi inapendeza. Juzi nimemwona mdogo wangu huyo wa Burundi, ameleta changamoto mtaani, kila mtu anamzungumza.
Anamzungumza yeye.
Lakini wanashindwa kuelewa Masau Bwire yupo au amemsahau Masau Bwire.
Yupo.
Masau Bwire aliwahi kuulizwa anacheza na Simba Sport, asema kale ka Simba unachukua bakora unakachapa tu hivi, yule namchapa mara moja anaondoka, tukampiga 7. Alitafutwa uwanja pale, uwanja wa Taifa pale alikopitia na simu 7 kashikilia hivi anakimbia.
Akukutana.
Kwa hiyo chachu ya waandishi wa habari wala wasimhukumu ule msemaji wa Burundi. Of course ke timu kwao vita, ndio maana wameletwa wako hapa, wanashinda mtaani hapa, hata msosi wenyewe unakuwa wa shida. Aliletwa timu moja ililetwa kutoka Sudani mwaka jana. Ana bahati bwana kupewa vitimu vya kuokota Zalani.
Zala.
Zalani tuliokuta pale Buguruni pale wanakula mishikaki ya 100 100 wachezaji.
Awazala ni
Walipokuja Buguruni pale mishikaki ya 100 100 wanakula. Sasa wewe unaweza kusema naenda kushindana na mtu kweli? Yaani wao wenyewe hata kuondoka wakaondoka kwa mafungu, wengine wakatorokea huku. Kwa hiyo uandishi wa habari, lakini ukikutana na mwandishi wake anakuambia mimi naenda kushinda. Ukiangalia ile timu ya Burundi sasa hivi, hata ukipima mzani na Yanga kama vile mzani umeanguka moja kwa moja. Ni kwamba lakini mwandishi ndo kama vile uliona. Maneno mjini.
Muda ni ukuta, ukipambana nao utaumia mwenyewe. Tulikuwa mtaa wa Uhuru na Msimbazi, MZEE Ramadhani Haji, Mzee Wanda Uji pamoja na Mzee Ayubu, tumepata wasaa wa kuzungumza, kung'amua vile ambavyo vimejili na vile ambavyo wanatarajia kuona kwa msimu wa 24-25. Wao wanakuambia ubaya ubwela, hawana wasiwasi wa aina yoyote ile, hawataki kupeleka pressure ya aina yoyote kwa mwalimu Davis Fadlu. Kwa msimu wa 24-25 wanatazamia kukijenga zaidi kikosi chao cha Simba Sports. MZEE Ramadhani ananikumbusha nimuite profesa, pengine anavaa viatu vya Nasri Nabi bin Mohamed ambaye yupo katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui kipi ambacho kimemleta, ila tumeshuhudia baadhi ya picha akiwa katika jengo la Young Africans pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa hapa naomba nifungwe ungwe yetu ya hii leo na nikufungulie kurasa nyingine katika maeneo tofauti tofauti ya jiji hili la Dar es Salaam. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu, na hii ni Wisport TV. Kubwa nalo kusi, hakikisha unarambaza nasi katika kila kona ya mtandao wa kijamii kwa jina la Wisport TV YouTube, Instagram utatupata kwa jina la Wisport_TV, TikTok utatupata kwa jina la Wisport TV. Hakikisha unatufollow, kusubscribe na kucomment, kufuatilia kila ambalo sisi tunakupa lile ambalo linastahili. Niseme tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema ya kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.